Kizaaza kilizuka kwenye shule za Lugulu Girls katika kaunti ya Bungoma, huku maofisa waliokuwa wakijiandaa kufunza mtaala mpya kwa walimu wa shule za msingi wakifurushwa. Licha ya chama cha walimu kupinga shughuli hiyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha alizindua mafunzo hayo hapa mjini Nairobi.
Profesa George Magoha.
Waziri Magoha aliketi katika ukumbi wa jumba hili ndani ya shule ya msingi ya Uhuru Gardens Nairobi, akisubiri kuzindua mafunzo ya mtaala mpya wa 2663, ambapo alikuwa mwepesi wa kutangaza kwamba mtaala mpya wa elimu utafaulu ije heri au shari.
Let me reassure the nation of Kenya that I am absolutely normal and awake at this time when I'm saying this, that the CBC train has already left the station. It left the station in January, and in my life, I never have a reverse gear.
Kauli ilionekana kumlenga katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion, ambaye hapo jana aliwataka walimu kususia mafunzo hayo. Na hii ikawa taswira ya mapema leo katika eneo la Webuye, kizaazaa kikishuhudiwa kwenye shule za Lugulu Girls, Webuye ACK, Milo Boys na shule ya msingi ya Bokoli, huku maafisa waliokuwa wakijipanga kuendesha mafunzo hayo wakifurushwa. Katibu mkuu wa KNUT tawi la Bungoma Mashariki Agri Murumba Namisi akipiga jeki wito wa Sossion.
The people who are going to implement this is not the officers, is the teachers on the ground. The wearer of his shoes knows where it pinches. It is not Magoha.
Utafiti wa KNUT wa mwezi uliopita ulionyesha kwamba moja ya sababu zilizopelekea KNUT kupinga mtaala mpya ni kutokuwepo kwa mafunzo tosha kwa walimu ili kuwawezesha kufunza mtaala huo. Na sasa mafunzo hayo yanapoendeshwa, KNUT inasema haiwezekani kumfunza mwalimu kwa siku moja au mbili na kumwezesha kufunza mtaala mpya kikamilifu. Vile vile KNUT imeshikilia kwamba miundo msingi katika sehemu fulani nchini haiwezi kupiga jeki mafunzo ya mtaala mpya. Na licha ya changamoto za hapa na pale, ikiwa ni pamoja na pingamizi kutoka kwa chama cha walimu nchini KNUT, Magoha ametoa ahadi ya kwamba mtaala huo utatekelezwa kikamilifu kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.